Fine Tape, Mabantu hawapi bana, kwaje? Kama kawa fresh, mbona mkuja kumsupport ya mwanenu Kayumba? Yeah, for sure. Sawa, kwa hii hatua ambayo Kayumba anaenda kuipiga katika historia ya muziki wake kama brothers, kama wana, mna lipi la kumwambia Kayumba?
Album ni kitu kikubwa especially kwa msanii, hususan vitu ambavyo labda vinafanyika kwa mtu unajisikia mipango inabidi iwepo au sio? Ni ndoto ya kila mmoja wapo, ikiwa ni ndoto yetu pia. Kila siku naliongelea ile swala la album. So hongera za kutosha kwake. Mpambanaji, amelipambania hili kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye tunapiga naye story kila siku kwa Mungu. And la kumshukuru Mwenyezi Mungu, madistributor ambao wanafanya nao kazi, tunafanya nao pia. So tunajuana kiundani zaidi kwenye hizi issue. So Allah azidi kumbariki, album ikaweza kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Pengine swali linakuja kwenu nyinyi, album lini Mabantu? And of course imekuwa Street Kings, unajua mtaani ngoma zinapenya sana. Vipi nyinyi kuhusu album, mmeliwaza hilo?
Mimi hapa nafikiri tuheshimu tu kwa sababu tupo kwenye swala lake Kayumba la albamu yake. So inshallah kama mipango kwa mwaka huu mingi sana na kuna vitu vingi sana, inshallah nafikiri tutaalikana kama kuna mpango wa album and vitu vingine vyote. So kama kuna mipango yote ya kuhusiana na sisi kwa mwaka 2023 nafikiri tutaitana na tutaweka sawa. So kwa sasa hivi tuwazidi kuenjoy muziki wetu wa zamani, au sio hivyo? Yeah.
Okay. Sawa kaka, mshikaji wenu Marioo aliwahi kudai kwamba ameweka kiwango cha pesa kwenye upande wa shows, labda kwa upande wa Mabantu, labda pengine ili promoter ama mtu ambaye pia anataka kufanya kazi na Mabantu, labda kuna utaratibu, labda tumeweka kiasi fulani cha pesa, labda kuanzia milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 10.
Nafikiri sisi pia ni mmoja wa watu ambao tushai kutajaga price zetu za show, but ilikuwa mwaka jana, so inawezekana zikawa zinapanda na kushuka, si ndio? And kwa mwaka 2023 bado hatujaweka wazi show zetu zitakuwa zinafanyaje, but before tulikuwa tunafanya show milioni 10 na kila mtu alikuwa anajua hilo. So inshallah kwa mwaka huu kama kutakuwa kuna uongezefu au mapungufu yoyote tutaweka wazi, but mpaka sasa hivi naweza nikasema tu pesa ipo ile ile milioni 10.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushikaji wenu labda na Kayumba ni kuanzia kipindi kile mpo kwa mkubwa kule,
Yeah, for sure. We are family, tunatokea Temeke au sio? Toka mkubwa na naye. So yani ni marafiki toka kitambo sana.
mna plan labda kufanya naye ngoma?
For sure, sisi ni wasanii wa Kitanzania, wasanii wa Bongo Flava. Kwa hivyo vitu vipo, mipango ni mingi sana na ni msanii, yani cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni msanii mzuri, si pia ni wasanii wazuri. Kwa hiyo chochote kinachobidi kifanyike kwa uzuri kitafanyika tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Za mjini kidogo hizo hapa ambazo pia mimi nimepenyezewa bwana juzi wakati nimekaa zangu mitaa ya Sinza pale nikamwambia bwana Twa bwana sasa hivi anakaa pazuri bwana. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Yani sema kuishi na ni vitu vya kawaida, unajua kadri unavyofanya kazi kwa bidii au sio, unamshukuru Mwenyezi Mungu unavyopata kipato au sio, lazima utoke sehemu moja kupanda sehemu nyingine.
Unapoishi nasikia kumbe ni kawaida eh.
Nafikiri mashabiki zetu wanatusupport ili mradi waone hizi achievements, ndio? So ukiona unaishi sehemu nzuri ni vitu ambavyo mashabiki zetu ndio maana wanasupport kazi tupate riziki, tuweze kuishi kwenye mazingira ambayo tuko tunahisi kama ni ndoto. Yes.
Point yangu ni kwamba za mjini nimesikia kwamba sasa hivi bwana Twa kumbe wewe ni shemeji yetu kwa Paula.
Hapana, sio kweli.
Ah, hii bana, wewe
Sio kweli.
Eh?
hujisikia jamani, hamjazisikia hizi?
Hapana.
Zipo, zipo yani.
Hapana.
Zipo na zinazungumzwa na tunasikia sikia tu kwamba ukaribu wako kwanza na Paula labda ulianza vipi? Ni uliwahi kulisha kuwa marafiki?
Hapana, yani nikwambie kitu. Mimi afu ngoja niongee mimi na kwenye maisha yangu nimekutana yani na mazoea na sisemaje, nishai kukutana na mama yake. Yani maybe face to face hivi yani, but kiukweli kabisa namwapia Allah sijawahi kukutana naye kabisa.
Kajala.
Ni story kweli kweli ambazo hata mwenyewe naweza nikazisikia nitakuwa mwongo, but wallahi wa billahi for sure
Watu wanasema gari ya Paula inaonekana sana mitaa ya Goba, na gari yake kama unavyojua popote pale inaonekanaga.
Gari ya Paula mitaa yako.
Kama unataka tukuletee picha bwana Twa,
hapana. Sio kweli. Sijawahi na alafu you never know, unajua unavyoongea vitu ni mtu wa mtu.
na endapo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukivinini sana, ukivinini hivyo unaweza kushangaa unaharibu vitu vya watu. So mimi kiukweli kabisa sija kuonana na yule dada kabisa. But mama yake kidogo wallahi wa billahi sija kukutana naye kabisa.
Na hamjawahi kukutana face to face.
Ila mimi mama yake kipindi cha nyuma kidogo hapa nikiwa naenda maybe kwa Amo namkuta ni Sister ambaye kiukweli kabisa alikuwa ana support kazi, tunasapotiana kazi, anatupenda, unajua zile. So mamake kiukweli kabisa ndani ya ukolo, yani ndani ya ukolo wa moyo wangu. Nishakuonana naye si mara mbili mara tatu. But mwenyewe yule dada Paula sijawahi kuonana naye hivi face to face.
Na endapo ikitokea picha zimepatikana kati yako wewe na Paula,
Ikitokea
Yaani sasa mtapataje? Labda mwedit. Labda mwenyewe mna edit sana.
ikitokea maneno yako tunayatunza haya, internet inatunza kumbukumbu.
Ikitokea tunatunza hii.
Kwa sababu inawezekana unaweza mkatuona kwenye mazingira, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, si ndio? Hiyo inawezekana. So kuonana na mtu kama ndo mdate, hapana. Mimi kiukweli kabisa sijawahi, wallahi wa billahi.
okay, sawa twa labda
Okay, kuhusu usafiri labda.
Mu kama na kitu vile nakijua.
sorry sorry B. Okay, okay, sawa, ikitokea labda let's say Paula yuko single, uko tayari?
Sasa vitu vya future, kila mtu.
Okay, sawa. Pengine Mo, kuna lolote ambalo unalifahamu kuhusu hizi issue za Paula?
Chana nao kwanza vile.
Mimi ndio kwanza nimekutana hapo, kwa mimi ni surprise ndugu zangu.
Hmm? Lakini mzuri, si ndio?